Leo tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2024 zimetoka taarifa za kuachiliwa kwa wakili Jonas Masiaya ambaye alikuwa akishikiliwa na jeshi la polisi tangu siku ya jana Aprili 30 mwaka 2024 katika kituo cha polisi cha Kati Arusha. Taarifa za awali zimesema kwamba wakili Masiaya alikamatwa kwa tuhuma za kusambaza picha ya mkuu wa mkoa wa Arusha kwenye makundi ya WhatsApp na ikidaiwa kwamba alikuwa akimchafua. Hewani tuko pamoja na wakili Ngeyan Oloiburumunyei Laiza ambaye anasimama kwa upande wa utetezi katika shauri hili la wakili Masiaya. Ni kitu gani hasa ambacho kimeendelea hapo mpaka hivi sasa, wakili Laiza?
Ya, kimsingi ni kwamba jamaa ameachiwa sasa hivi kwa dhamana
Ndio.
na hakukuwa na kosa ambalo wamesema exactly, lakini anasema anamchafua rasmi. Kwa hiyo ameachiwa kwa dhamana na ataripoti polisi kesho saa 2 Central.
Na kwa asiyefahamu hasa kiundani ni nini ambacho kilisababisha akakamatwa
Kule polisi hatujaambiwa, tumeambiwa tu kwamba anamchafua rasmi.
na mazingira ya kukamatwa kwake yalikuwaje?
Tulipokuwa tunajaribu kuongea na wakili Jonas ametuambia kwamba kuna picha ya Rasia ameshare WhatsApp kwenye magrupu haya ya WhatsApp, lakini ya alafu baadaye akawa kuna watu wamempigia simu akakamatwa hapo Shoppers akawa amepelekwa Central, lakini na amehojiwa jana, amechukuliwa maelezo yote, lakini sasa kimsingi hajasema kwamba kuna kosa ambalo ametuhumiwa nalo tofauti na hiyo. Kwa hiyo kwa maana ya polisi wametuambia kwamba anamchafua RC.
Aha, na amekamatwa lini?
Amekamata jana jioni
Aha, ambayo ni tarehe 30 Aprili
tarehe 30 Aprili.
2024.
Nadhani kwa sababu swala sasa liko polisi na wakili atarudi kesho, tutaendelea kutoa taarifa kadri tunavyozidi kupata, na kama atakuwa amepelekwa mahakamani tutasema, na kama atapelekwa mahakamani basi tutakwenda mahakamani kwa maana ili tuweze kujua makosa yake.
Ndio. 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 Awali hii leo mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC umetoa taarifa ya kulaani kitendo cha jeshi la polisi kumkamata na kumnyima dhamana wakili Jonas Masiaya tangu jana Aprili 30 mwaka 2024, ambapo wakili Masiaya alikamatwa kwa tuhuma za kusambaza picha za mkuu huyo wa mkoa wa Arusha katika makundi ya WhatsApp. Baada ya kukamatwa, wakili Masiaya alinyang'anywa simu yake na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Kati cha Arusha. Mtandao huo wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC ukatoa wito kwa jeshi la polisi kumwachilia wakili Masiaya kwa dhamana. Mtandao huo pia ukatoa wito kwa jeshi la polisi kufanya upelelezi kwa kuzingatia sheria na amri kuu za jeshi la polisi, yani PGO. Kwa mujibu wa maelezo ya taarifa hiyo, jeshi la polisi halipaswi kufanya kazi kwa kusubiri maelekezo kutoka juu ambayo ni nje na utaratibu wa kisheria. Mtandao huo umesema kwamba kama kweli kuna tuhuma zinazomkabili wakili Masiaya, walipaswa kufanya upelelezi kabla ya kumkamata wakili Masiaya. Mtandao huo umeendelea kusisitiza mabadiliko ya sheria ya makosa ya kimtandao kwa madai ya kugeuka shubiri kwa kutumika vibaya kukamata na kubinya uhuru wa Watanzania kutumia mitandao kukosoa, kuhoji na kutetea haki za binadamu.